Taarifa kwa watu wote wa kijiji. Wanawake wamewasilisha malalamiko kwa chifu. Chai ina sumu, tunatahadharisha. Asubuhi saa 4 wanaume washaondoka, hawakula kiamsha kinywa. Wamesema watakunywa chai ya Gatemba tu. Tumevaa vitenge, tumeenda kwa chifu. Kidogo kidogo wanawake wanapiga kelele, "Chifu, hii chai inatuangamiza. Tumeacha mikokoteni, tumeacha biashara, sasa tunakaa nyumbani, tunasubiri kipindi." Chai ya sumu, punguza sukari, punguza kiwango, vinginevyo tutakuja na wanawake kidogo kidogo. Kila mtu atakuwa mlevi wa chai, ni tahadhari ya mwisho. Jioni nyumbani, mume naingia, amenuka mafuta, anataka ugali, mke amekaa kitandani, hana chakula. Mume anauliza, mke anajibu, "Nilipika nini?" "Nilipika chai ya msoo na Gatemba." Mume anaweka mikono kichwani, lakini nyumba inanuka redio tu. Mke anasema, "Kesho nitaenda kwa chifu tena." Chai ya sumu, punguza sukari, punguza kiwango, vinginevyo tutakuja na wanawake kidogo kidogo. Kila mtu atakuwa mlevi wa chai, ni tahadhari ya mwisho. Tunaomba chai iondolewe. Sijamaliza. Usiondoe, punguza tu. Badala lita 3, lita 2. Kidogo kidogo tutazoea. Weki, Rumba na Gatemba. Hii ni taarifa kwa niaba ya wanawake wa kijiji. Endeleeni kuwapa chai, lakini punguzeni sukari. Kidogo kidogo. Mwisho wa taarifa.